Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana watakatifu. Nanyenyekea tena kuja mbele zenu kushirikiana nanyi maneno ya kutusaidia sisi sote, kutuongezea mwendo katika hii safari. Nazungumza zaidi na kina mama, nazungumza na mabinti, nazungumza na vijana wa vijana ambao wanatufuatilia kama wazazi wao wa kiroho. Ujumbe wa leo unasema songa mbele. Haleluya. Kaza mwendo ukisonga mbele, ukisimamia yale unayoagizwa na Roho Mtakatifu. Hebu tuombe kwa ajili ya neno hili. Baba Mtakatifu uliye mwaminifu, tunasema asante. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Asante kwa nafasi hii tena umetupatia kumega mkate wa uzima. Bwana, ninapotumika viungo hivi kuleta neno kwa ajili ya kina mama wenzangu, mabinti na vijana ambao wanatuangalia, wanatusikiliza, wanatufuatilia katika maneno ya Mungu. Kuna kazi fulani umetuitia kadhaa. Na Bwana, tusiposimama kwenye nafasi yetu, hakika umetuhakikishia tutajibu mbele zako siku ya mwisho. Bwana, tutie nguvu, tuongoze, tulinde. Vita ni nyingi, maadui wako upande mbalimbali wa kila aina. Lakini Bwana ulituahidi kwamba hutatuacha, hutatupungukia, utaendelea kutupigania. Bwana, nanyenyekea wakati huu ninapotoa neno hili kupitia viungo hivi ulivyonipatia, kinywa hiki, na mimi nipokee, nisije kuishia kuwa daraja. Tunakushukuru, tunakubariki na kukutakasa. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina. Amina. Mpendwa, tuko kwenye safari. Tuko kwenye safari. Na zaidi sana kwenye wiki hii tumekumbushwa sisi na mtumishi wa Mungu Pastor Sims, tumekumbushwa tuko kwenye safari na inabidi tusonge, yani tukaze mwendo. Tumekumbushwa kwa njia gani? Kwa muda wa wiki moja tumepoteza wapendwa wawili ambao tulikuwa tunaabudu nao. Wawili wanampenda Mungu, wamemtumikia Mungu kwa kadri ambavyo Mungu amewawezesha. Umefika wakati wao kwenda mbele ya kiti cha hukumu. Yani tumekumbushwa kwamba ni tusonge, na hayo yametokea ni ghafla. Kila mtu asimamie kile ambacho anaagizwa na Roho Mtakatifu. Kama mtu hana Roho Mtakatifu anayeweza kumsemesha, tafuta huyu Roho Mtakatifu kwa bidii mno. Yaani katika vipaumbele vyako tafuta kujazwa na Roho Mtakatifu kiasi kwamba anakuongoza. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu tumezungukwa na mambo mengi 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 sana. Na tumezungukwa na watu wengi sana wapendwa. Kila mtu anakuja na la kwake. Kila mtu ana vipaumbele vyake. Na huwezi kuwalaumu. Kila mtu anafanya kile ambacho anaona kinamfaa kwa wakati wake, kwa safari yake, kwa vipaumbele vyake. Sasa siku ya mwisho nimeonywa sana katika wiki mbili hizi kwamba nitakuja kuulizwa kwa yale ambayo nimeagiziwa niyafanye kwa watu wa Mungu. Kumbuka mpendwa, hatukuitiwa sisi na mtumishi wa Mungu hapa, hatukuitiwa mtu mmoja au wawili au watatu. Hatukuitiwa, ingekuwa rahisi sana tungeitiwa watu wachache, ingekuwa ni kazi rahisi sana. Unawaita pembeni, unachukua muda nao, unatimiza yale Mungu anayotaka. Lakini tumeitiwa watu kadhaa. Sio kwamba ni kanisa kwa sasa, bali tumeitiwa watu kadhaa kutoka sehemu mbalimbali wanaopitia changamoto mbalimbali. Hebu tusome Wafilipi 3:13 na 14. Inasema, ndugu, sijidhanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
Na kaza mwendo niifikilie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Kila mtu inabidi achuchumalie, apambanie mbingu ya Bwana Yesu. Kwa huyu kuna ambaye atachuchumalia atatafutia mbingu kwa maagizo aliyopewa kutokana na alivyoitwa. Mwingine ameitwa nyumbani kwake ni watoto wake. Mwingine ameitwa watoto wake, mume wake na ndugu. Actually kina mama wote, ndugu zote waliokuzunguka, kama umeokoka, usijiaminishe. Usijiaminishe kwamba wewe umepata wokovu, umeshapata tiketi. Usijiaminishe. Hakikisha ikifika wakati wako ulishafunga, ulishaomba, ulishashuhudia, ulishafundisha unavyoweza kwa ajili yao. Usidhanie uko salama kwamba wewe umepokea, kwamba umeridhika, imetosha. Nakumbuka katika hii safari kuna mambo mengi sana. Kuna wale ambao sisi tulioitwa, utamshauri mtu labda, utamfundisha mtu, utamshauri mtu, ni kwa wakati. Ukifika wakati ule umefika kwamba huyu mtu amepokea unayopaswa kumpa yametosha. Assignment, kazi, majukumu unabadilishiwa na Roho wa Mungu. Sasa ole wako wewe ung'ang'ane pale pale, utakuja kuulizwa. Mtu amepewa. Mungu awabariki sana wanaokuja kusoma neno, wanaokuja kujiunga na kundi la kusoma neno. Kwa kweli watu wanakuja wako katika viwango mbalimbali, nafasi zao ni mbalimbali. Kuna wale ambao yani tunaenda na mguu kwa mguu, yani tutoka tumeanza na mpaka sasa hivi ambapo hiyo program inapaswa iwe, yupo bega kwa bega. Mungu amempa hiyo neema na nafasi hiyo. Yuko tayari, naomba wiki inayofuata, naomba wiki inayofuata, tunampa. Yuko mwingine umempa kila kitu, lakini bado anahitaji tu maombi, harudi kukuomba wiki zinazofuata. Ina maana nini? Unaendelea kumwombea. Yuko mwingine umempa maelekezo, kitu fulani hiki unapaswa uende 1 2 3 4. Sasa ikiwa Mungu analeta watu wengine wanahitaji maombi, wanahitaji ushauri, wanahitaji waelekeze kufunga, waelekeze kuomba, waelekeze neno, waelekeze nini. Yule wa nyuma ambaye tayari ulishamwelekeza cha kufanya, lakini bado hajapata neema. Ninasema ni neema, si kupenda kwa watu, hapana. Neema ya kufuata maelekezo, kwamba wewe hapa changamoto hii ulionayo fanya 1 2 3 4. Hajapata neema ya kufuata maelekezo. Sasa huwezi kuacha kushughulika na huyu mwingine mpya ambao umepewa, kwa sababu mwanadamu kwa siku moja amepewa masaa 24. 24. Kwa wale ambao tumezoea kulala masaa 4 tu, unakuwa sawa. Ule muda tutakuja kuulizwa kwa jinsi tunavyotumia muda. Sasa unakuta katika hii safari lazima lawama zitakuwepo, lazima kutokueleweka kutakuwepo, lakini Roho wa Mungu anasema simamia nilichokuitia, kaza mwendo, songa mbele. Hasa ukiona watu wanavyoitwa mbele ya kiti cha hukumu, unakumbushwa songa mbele nilichokuitia, achana na mambo ya wanadamu. Ni mengi sana, ni mengi. Wanadamu wanapitia safari kwa njia tofauti, kwa mahali tofauti. Ninaeleza hivi kwa mpendo ambaye kama ukiona kwa nini huyu mama anifuatilii tena, kwa nini huyu mama aniulizi tena, kwa nini mama, ni kwamba tunasonga mbele kwa kazi tuliyoitiwa na majukumu. Namshukuru Mungu, sio vibaya, sisemi kwa vibaya, majukumu yanaongezeka, na katika majukumu kuongezeka, Mungu ni mwema, anatuongezea timu. Kuna watu ambao moyoni mwao wana moyo wa kutumika. Kwa hiyo anakuja anasema, mama nikusaidie wapi? Na kweli anatimiza. Kuna mwingine mmekaa naye miaka, nakwambia miaka, lakini hajapata neema. Hajapata neema ya kusema baba mchungaji, mama, ni wapi naweza kusaidia? Tena mwingine hata ukimwelekeza, hebu tusaidie kufuatilia kitu fulani, tusaidie mtu huyu, tusaidie kitu, Hawezi, ana neema. Ni kumwombea, huwezi kumlaumu mwanadamu. Lakini wale wanaolaumu, mimi tutawaombea. Sio wengi, ni wachache, wafike hata kwenye kiganja cha mkono. Sio wengi kabisa. Na ukiwaona kwa nini wanalaumu, utaelewa kwa nini wanalaumu. Tunasonga mbele. Sasa mama, kwa wewe katika mapito yako, binti, kwa wewe katika mapito yako, elewa Roho Mtakatifu anataka kufanya nini. Umeokoka sawa sawa, ndio. Umebatizwa kwa jina la Yesu, ndio. Kama bado, hapo pambania. Pambania, acha kutoa sababu. Pambania, tafuta mchungaji aliye sahihi akubatize kwa jina la Yesu. Tatu, huna uhakika kama umejazwa na Roho Mtakatifu. Pambania. Mafundisho gani umeshasikiliza? Umeshafunga na kuomba kiasi gani? Umeshamsihi Roho Mtakatifu kiasi gani? Kwa sababu hatari iko hivi, kila tulichokisikia masikioni mwetu, kila tulichokisikia tunaelekezwa kuhusu neno la Mungu na tujatimiza, tutahukumiwa kwa hilo. Na wale ambao wana nafasi ya kuelekeza, kama sisi ambao tuna nafasi, kina mama, kina mabinti wanasikiliza, vijana wanakuja, mama, hapa nina swali, hichi kitu fulani. Na ni kijana ambaye unakuta tunawalea. Ninakwepa sana nisifundishe sana kina baba, lakini kuna vijana ambao bado ni kwa umri wao tunawalea, inabidi tuwalee. Kuna vitu ambavyo baba kwenye nyumba anaelekezwa kuelekeza watoto wake, na kuna vitu ambavyo mama inabidi aelekeze kwa vijana na mabinti. Sasa nisiposimamia nafasi yangu, kaambia mwanangu, kwa kitu hiki unachopitia, hebu fuatilia hivi, hebu tuombe hivi, hebu shika neno hivi. Sidhani kama namkosea Mungu kwa hilo, kwa sababu kuna mashauri, kuna vitu ambavyo mama anaona kwa jinsi ambavyo tunapewa maono kama kina mama. Sasa siwezi kunyamaza, nitaelekeza. Na mama na binti ambaye hizi step za kwanza, hizi tatu za kuanzia, hakikisha ziko thabiti, ziko sawasawa. Kwa sababu Roho Mtakatifu anajua mapito yako wewe binafsi kulingana na madhabahu ya kwenu, kulingana na madhabahu yako binafsi uliyopita, Yesu alipokukuta, changamoto alizokukuta nazo, vifungo alivyokukuta navyo, mapito aliyokukuta nayo. Ukishaelekezwa, acha kutoa sababu, timiza. Ukumbuka, usidanganyike. Bwana Yesu alilipia gharama sisi tupate wokovu. Usikubali kuwa kwenye mwendo mwepesi, mlaini. Wewe hutaki kukosa kitu, hutaki kupungukiwa kitu, hutaki kuwa na changamoto yoyote. Saa nyingine Roho wa Mungu ananiambiaga tuache kumsingizia shetani kwa kila kitu. Saa nyingine sio hata shetani. Saa nyingine ni sisi wenyewe. Saa nyingine inabidi tupitie kwa sababu moja na nyingine. Hatuulizi Mungu kwa nini. Sasa ulichoelekezwa fuata. Songa kwenye hii safari. Pambana kwenye hii safari. Pambana. Safari ya kwenda mbinguni ni njia nyembamba. Ni njia nyembamba. Ukishakamilisha hivyo vitatu, hakikisha, hakikisha, narudia, nasema tena, hakikisha unatenga muda, unashiba neno, unashiba neno, unalishiba neno vizuri. Hii ratiba tunazozitoa unaweza ukaifuata andiko moja at a time, andiko moja moja baada ya lingine. Mwingine ana neema ya kufuata hiyo siku, unakuta siku moja labda kuna maandiko mawili matatu. Tulia na lile neno. Tulia kabla ya kusoma neno, hakikisha unamwambia Roho wa Mungu, nisaidie hili neno likabadilishe maisha yangu, likanisaidie nikasonge mbele. Na sio hivyo tu, au somi neno ukae nalo wewe ndani peke yako. Fundisha wale wadogo, wale wanaokuangalia, rafiki zako, ndugu zako. Usije ukahukumiwa. Mimi hichi ninachokizungumzia, sitaki damu ya mtu ikawe nikadaiwe. Sasa kwa wale ambao tumeshafanya kazi fulani na wewe, tumefanya mashauri na wewe, Tumefanya kazi fulani katika mambo ya Mungu na wewe. Kwepa sana kuwa mwepesi kulaumu, kwa sababu na nisiposema hii nitakuwa ninakosea mtu. Kwepa kulaumu. Kama vile tumeitiwa kazi ya mtu mmoja tu. Kama vile tumeitiwa tung'ang'ane mahali pamoja tu. Wakati huduma ni kama hospitali. Hospitali wagonjwa wanakuja. Wanakuja wapungui. Wanapewa dawa, wanaenda nyumbani. Mwingine ataenda nyumbani, atakunywa zile dawa, atafuata maelekezo. Mwingine hatakunywa zile dawa. Mwingine Mungu atampa muujiza. Atapona. Atapona bila dawa. Natolea mfano wa dawa kwa sababu fani yangu mimi ni mambo hayo. Sasa yule atakayeenda amepewa dawa, amepewa maelekezo, fanya 1 2 3. Mwingine maelekezo yake anatakiwa alipie gharama. Labda unatakiwa utafute mtaalamu, unaambiwa wewe tatizo lako hili unatakiwa specialist wa kiungo hiki kinachokusumbua. Wa tatizo hili unatakiwa specialist. Sasa specialist, kuna specialist wa bure. Si utaenda utatafuta gharama, atakwambia leta vifaa fulani, fanya kitu fulani. Mwingine hataki kulipa hizo gharama, anarudi kulaumu, sijasaidiwa, wameniacha, nini. Tutahukumiwa kwa kila tunachoongea tutahukumiwa. Nimesema hivyo kumsaidia mtu kuliko kukwepa kulaumu. Kumbuka tumeitua kazi ya watu wengi sana, wengi, na wote wanahudumiwa. Tena wapo wanavuka wengi sana, wanavuka wengi mpaka inatia moyo, wengi mno, na tunakaribisha wengi wazidi kufika, wengi. Lakini kumbuka, fuata ulichoelekezwa, acha kulaumu, kwa sababu kulaumu ni kama unaruhusu kaubinafsi fulani kakuingie katika hii safari. Sijui Roho wa Mungu anaenda vipi na wewe. Kwa mimi anavyoenda na mimi, mimi anidekezi aisee, anidekezi. Nikielekezwa kitu fulani fanya, sijafuata ninapata maonyo. Nilikwambia ufanye 1 2 3 4. Mbona mng'ang'ania hapa hapa? Mbona hujafanya hiki? Mbona hujafanya kile? Hanidekezi. Na ninamsihi asinidekeze. Kwa sababu akinidekeza siku ya mwisho itakuwa ni hatari kwangu. Sasa tunasonga mbele. Hii ni safari. Kwa yule ambaye ataelewa ninachoongea, kwa pale alipo, kama kuna kitu lishaelekezwa, soma neno, fanya hiki. Kuna mambo ya mengine ni ya kimwili ya kawaida, kuna mengine ni ya utekelezaji, mengine ya neno, mengine ya mambo mbalimbali. Timiza ulichoambiwa, kwa sababu utakuja kuulizwa kwa kile ambacho kufuata. Unakuwa mwepesi kulaumu. Unakuwa mwepesi kulaumu. Malaika wako anaandika, huyu kaelekezwa 1 2 3, hajatimiza, hajataka kulipia gharama yoyote ya muda wake, gharama yake yoyote, kupata vile vigezo, vifaa aliambiwa hichi kitu kwa project hii, timiza vifaa hivi na hivi na hivi ili uweze kutimiza hii kazi, ili uweze kufika unapopaswa kufika. Mwingine kama ni yuko kwenye madeni, ameambiwa fanya hivi, mambo ya nidhamu. Timiza, fanya mpangilio wa matumizi. Ukimaliza kule unakodaiwa, nenda katengeneze. Hata kama huna, nenda kawaambie na kiasi kidogo hiki nilipe. Hajafanya, anakaa anaendelea kufunga na kuomba. Mwingine anatafuta kazi, ameambiwa fanya 1 2 3, nenda sehemu hii kaulizie. Pamoja kwamba tumefunga tumeomba, kaulizie. Haendi, anachagua kazi. Mwingine ana changamoto, uchumi changamoto sawa, lakini anachagua afanye mradi gani. Huu siwezi kufanya, huu sitaki, huu sio hadhi yangu. Mwingine hataki kabisa kufanya vyote hivyo, anasema mimi nitafunga tu na kuomba, watoto watasoma. Sasa katika hilo anakwazika, akiona anakwama, mtoto anatakiwa aende shule, hana vya kusomesha mtoto, anakwazika, anaanza kupiga shetani. Anasahau kwamba kuna vitu ambavyo Bwana Yesu hawezi kuja duniani. Una njaa, chakula kiko mbele yako, akachukua chakula akakuwekea mdomoni, au akachukua chakula jikoni akakupikia ule. Kuna vitu vya sisi kutimiza. Sasa mtu wa hivyo unafanya nini? Ni unamwombea. Unamwombea kwa sababu neno bado linasimama pale pale. Tutahukumiwa kwa kila neno litokalo kinywani mwetu.
Huyu mwenye kuhitaji kufanya vitu fulani kwa nyumba yake, kwa uwezo wake, na hafanyi, ana sababu moja au nyingine, ni kumwombea. Mwingine anatii na ni mvumilivu na halalamiki na anaendelea kuomba kwa sababu anajua ametimiza nafasi yake, amesimamia nafasi yake. Kwa hiyo haoni changamoto kwamba mtoto wangu kama hana hiki ni kwa sababu mimi nimetimiza hivi na hivi na hivi, kama ni Roho wa Mungu alivyonielekeza au kama nilivyoshauriwa. Kwa hiyo hapa ni kumsubiria tu Bwana. Hanunguniki. Hatari ni yule anayenungunika na akilini mwake, yani anafuata vile ambavyo anaamini yeye, ambavyo hata katika kimwili haiwezekani. Haiwezekani. Wapendwa, Mungu atusaidie. Ile neno la leo ni gumu, lakini linamgusa kila mtu kwa nafasi yake. Tutaendelea kuomba, tutaendelea kushauri, tutaendelea kuwapa moyo watu wa Mungu, lakini kumbuka hizi ni siku za mwisho, muda umekwisha. Watu wanaitwa mbele ya kiti cha hukumu kama, yani haraka haraka, ghafla ghafla. Sasa sisi tunajitahidi kusonga mbele. Kila anayekuja mbele yetu sisi anataka ushauri, anataka huduma, anataka tunaenda naye. Huwezi kumwambia subiri, kwa sababu kuna huyu ambaye tuko naye kwa muda ambaye bado hajapata neema. Yule ambaye bado inabidi tumuombee tu. Inabidi tumuombee, tunaendelea. Wale ambao wako tayari, kuna wale ambao wana bidii. Mama mtumishi hivi, sawa. Mama mtumishi mama saa ya kuomba. Mama mtumishi umebanwa leo. Basi hamna shida. Nitakubeba, tutaomba wote. Nitakubeba, usiwe na shida. Anaelewa, halaumu. Wapo. Yupo anakuja anasubiri, naomba ratiba inayofuata. Anaelewa kwa nini unachelewa kumjibu. Anaelewa majukumu. Mwingine analaumu. Mbona hujanijibu? Kuna tatizo. Unamwombea. Unamwombea. Na huyu anayesema hivyo ana roho wa Mungu hivyo, anakuambia amejaa roho wa Mungu, lakini roho wa Mungu anashindwa kumueleza ni nini unachopitia. Tena wakati mwingine tunapitia kwenye hatari, hatusemi, kwa sababu kuna wale ambao wanapaswa, yani network zao za kiroho zinakamata, na nakwambia wapo, unapitia hatari, anakupigia simu kutoka kule aliko, mama uko sawa? Nilikuwa tu nimeguswa niombe kwa ajili yako. Network yake inafanya kazi. Roho Mtakatifu aliyemjaza anafanya kazi, anamtumia vizuri sana. Tena mara nyingine unazuiliwa hata kumwambia unapitia nini. Anasema mimi nimeomba, usiwe na wasiwasi. Nilikuwa nimepiga simu kuona kama uko sawa. Mungu atakuletea watu. Na Mungu hatakuletea kila mtu. Hiyo tunaelewa. Ndicho maana tunasisitiza unaposoma neno, ulipookoka, ukabatizwa, ukajazwa Roho Mtakatifu. Yule Roho Mtakatifu ni kukuelekeza ukasimamie nafasi yako kwa wakati wako. Kama bado hujaelewa, kama bado unahitaji kuelewa hichi ninachokizungumza, nitaongea na wewe. Ukiguswa kuona, mbona mimi hapa kama nahukumiwa, nitaongea na wewe. Kwa nafasi yako. Nitaongea na wewe. Lakini watu wa Mungu tutaitwa. Tutaitwa, tutaulizwa maswali magumu. Nitamalizia nikisema na wewe kwenye kisa cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Umuhimu hapa wa kuongozwa na Roho Mtakatifu na kufuata maelekezo. Utaona kwenye hichi kisa, usome kwa muda wako. Huyu mtumishi wa Mungu alipewa maelekezo na Bwana. Akamwambia nenda sehemu fulani. Akamwelekeza. Ni mtumishi wa Mungu alitumwa huyu. Akaambiwa nenda mahali fulani ukatimize mambo fulani, ukaseme vitu fulani. Alipoenda akaenda vizuri na akatii. Akaambiwa na huko unakoenda, kuanzia mstari wa 9 hapo anasema hata alishawishika kukiuka maelekezo. Mfalme, mstari wa 8, mfalme akamwambia, mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula wala sitakunywa mahali hapa. Ndivyo alivyoagizwa. Maana ndivyo nilivyoagizwa Kwa neno la Bwana, mstari wa 9 unasema, kusema usile chakula chochote wala usinywe maji wala usirudi kwa njia ile uliojia. Akaondoka vizuri kabisa, akaenda songa njia nyingine alivyoelekea. Akatokea nabii mmoja mzee, mstari wa 11. Shangaa, nabii ni mtumishi wa Mungu, si ni mtumishi wa Mungu? Si anapaswa kuwa anaongozwa na Roho wa Mungu? Hatari iko hivi, ukiwa huna Roho Mtakatifu anakuongoza wewe peke yako, atakuja mpendwa mwingine, atakuja mtumishi wa Mungu fulani, atakuja nabii fulani, ameokoka, amejazwa Roho Mtakatifu, atakwambia hichi kitu nimeonyeshwa kitu fulani, fanya. Sasa wewe Roho wa Mungu amekuita ufanye nini? Amekuelekeza ufanye nini kuhusu hilo swala? Yaani huyu mzee, nabii mzee aliingiwa roho fulani, akaenda akasababisha huyu mtumishi wa Mungu akakiuka maelekezo. Matokeo yake ukisoma hichi kisa, huyu mtumishi wa Mungu alipoteza maisha yake na aliraruliwa na simba. Aliraruliwa na simba. Ona mstari wa 18 inasema, akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji. Lakini alisema uongo. Mpendwa, alitokewa na malaika wa aina gani? Ndicho maana unatakiwa umsikie sauti ya Roho Mtakatifu wewe mwenyewe kwa masikio yako. Sisi tutashauri, watumishi wa Mungu watakushauri, maelekezo utapewa, lakini mwisho wa siku sikiliza unaelekezwa nini, kwa sababu zitakuja sauti nyingi, watu mbalimbali, hasa ukiwa unaelekea kwenye, kuna wale ambao katika safari yako, katika kile ulichoitiwa, unafikia mahali unagusa watu wengi, utapata maelekezo mbalimbali. Sikiliza, utii unachoambiwa. Wakati mwingine tunapotii tutalaumiwa. Kwa nini huyu amefanya hivi? Oh, huyu mbaya. Ah, wawa nini? Acha walaumu, waombee, sio wakasirikie, waombee tu. Hawana uelewa. Unajua kuna watu wengine unakuta tumekaa nao labda kwenye huduma miaka 4, 5, mpaka 5. Yale majira yanakwisha. Yanakwisha, assignment inabadilika. Tunaanza kazi vitengo vingine. Ule muda kama hakuutumia vizuri. Kuna wale ambao wanadharau kile ambacho Mungu anawapitishia kuwapatia kupitia wewe, neno, ushauri, wanavizoea. Sio kwamba wanadharau, nadhani wanavizoea tu, wanaviona vya kawaida. Tena wengine wanajiinua kweli kweli. Wanajiinua kabisa na wanakosoa. Huyu hapa ungefanya hivi vizuri, wewe ungefanya hivi. Hajui Roho wa Mungu ametuita nini. Unajua huduma wengine hatukuitoa umaarufu. Hatutoi maneno ya kupendeza watu, ya kufurahisha watu. Hatuko kwenye mitandao. Ndio maana mimi unaona mimi siweki uso wangu sana kwenye haya masomo ninayotoa. Sina haja ya kuweka uso. Kwa sababu kuna mwingine mimi ninavyoonekana hivi itamuondolea yeye kufuata neno. Ataanza kukosoa, oh, kilemba chake kimekaa hivi. Oh, sijui alipokaa hapo nyuma yake kuna picha fulani. Nilivyoelekezwa kufanya ndio hivyo nitafanya. Nitatumia sauti. Nitatumia sauti, masomo yataenda. Yanayopaswa kumfikia atamfikia. Hata kama utaona, mbona hawa wanafanya hivi? Mbona hatufuati umaarufu? Anayepaswa kusikia neno atasikia na atafuata. Sasa unakuta kuna wale ambao tumekaa nao miaka, ile neema ilipita. Ni Mungu anawapa neema tu. Mungu awape neema kwa sababu wenyewe wanaona walipata ile nafasi, wakati hawakuitumia vizuri, hawakuifuatilia vizuri, hawakuheshimu kile ambacho Mungu alikuwa anapitisha, wakaelekezwa. Ni tunawaombea na kuendelea kuwashauri, lakini ile neema ya wakati ule sio sawa na sasa hivi, kwa sababu sasa hivi neema imehama, iko kwa watu wengine ambao mtu anakuja ni mpya, anakuja yuko tayari kupokea ushauri, kupokea maelekezo, na anavuka kwa haraka. Anavuka, anasonga mbele na anasaidia kuvusha watu wake. Anavusha watu wa nyumbani kwake. Tumeona vitu vizuri sana vinafanyika katika kazi ya Mungu. Kuna shuhuda nyingi sana, nyingi sana. Kwa hiyo kwa kifupi tu mimi nisiseme neno hili kwa muda mrefu sana. Tafadhali kaza mwendo. Kaza mwendo ukisonga mbele, ukisimamia yale unayoagizwa na Roho Mtakatifu. Ndicho maana tunakusihi kuwa na utaratibu wa kusoma neno. Ninakusihi kwa moyo wote, hata kama ni andiko moja kwa siku. Na hilo neno, kama una watoto nyumbani kwako, soma nao. Soma nao. Kama una dada, kaka, ndugu, rafiki wa karibu, soma naye. Usije ukadaiwa juu yake. Hicho unachokifahamu, wewe waambie. Wengine ni wabishi, wengine wanadharau, wengine hawataki kusikiliza. Wewe sema nao, watumie ujumbe, hizi message kwa watumishi wa Mungu mbalimbali wanaofundisha injili ya kweli, wewe washare, wafundishe. Lakini mpendwa, watu wanaitwa mbele ya kiti cha hukumu haraka sana. Na sisi ambao tuko kwenye majukumu kama haya, nakwambia tunalaumiwa. Tunaambiwa vitu vya dharau sana. Tunadharauliwa, tunalaumiwa. Karibu ya tuseme hata karibu ya hata sijui nisemeje, siwezi kusema tunatukanwa, hapana, bali tunalaumiwa, hatueleweki. Ila inabidi tusimame na maelekezo ya Roho Mtakatifu. Anayechezea neema, anayechezea neema, sisi tunaendelea, tunasonga mbele, kwa sababu kazi ya Mungu inaongezeka, ni kubwa. Kazi, yani mtu akipoteza muda ule, akishindwa kufuata maelekezo, hataki kulipia gharama ya muda ya kufunguliwa, ni kumwombea tu. Itabidi tusonge mbele na kazi ya Mungu. Nadhani nimeongea vile ambavyo Bwana ametaka niongee, kuwafikia wale ambao rohoni mwao wanashindwa kuelewa kwamba tumeitiwa safari na ni mbio kweli kweli, na ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na ni wenye nguvu ndio watafanikiwa kuteka. Yule anayevumilia mpaka mwisho, huyo ndio atakayeokolewa. Kwa hiyo Bwana Yesu atubariki sisi sote, tuendelee na kazi. Kazi zingine hatupaswi kusema tuko wapi. Tunafanya kazi mahali mbalimbali. Hatupaswi kusema tuko wapi. Kuna sababu. Tunasema baadaye. Kwa hiyo mtu akituona labda tuko kwenye mtandao, aidha tuko kwenye maombi au tuko mahali fulani, wewe enenda na kile ambacho Mungu anatupitishia. Kama ambavyo unaona unahitaji hatuko nacho, tafuta mtumishi wa Mungu wa kweli, wapo kadhaa wa kweli. Ndio maana unatakiwa na Roho Mtakatifu akusaidie, akuongoze pale ulipo, kavuke. Ubarikiwe sana. Roho wa Mungu anasema imetosha. Inabidi nimalizie hapa. Bwana Yesu aendelee tushika mkono, kutuongoza na kutusaidia. Hii ni safari ya kwenda mbinguni. Watu wanaitwa mbele ya kiti cha hukumu haraka, na tunajitahidi tutimize kazi zote tulizoitiwa kuzifanya zote. Ubarikiwe sana. Tunaendelea kuombea. Ukihitaji kujiunga na kundi la kusoma Biblia, tumia link chini ya ujumbe huu. Tutakuunganisha, tutakupa mwongozo wa kuanzia. Tunakuombea usiishie tu mwanzoni. Fuatilia, fuatilia, soma, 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 soma kila siku. Usonge mbele wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea. Na mbarikiwe. Kuna wale ambao mna huduma maalum, mnatubariki, mnatuletea watu kujiunga na kundi la kusoma Biblia. Kwa wale watu unaowaleta wafuatilie, waone wanataka msaada wapi, na tutarudi tena kutoa jinsi ya kuchanganyua neno. Tutaendelea lile zoezi, tutaendelea nalo. Bwana Yesu atupe neema. Mbarikiwe sana, tutaonana ujumbe unaofuata. Asante.